Nazo taasisi nyingi za dini mbalimbali, lakini ukiona wachache wanajitokeza kuiunga mkono serikali, lazima tu washukuru sana. Sisi kama serikali, wajibu wa kuchonga madawati haya ni sisi. Kinachotokea pale ambapo upungufu unakuwepo, si kusudi la serikali kwamba upungufu ule utokee, ni uwezo wa kiuchumi ndio unasababisha mpaka watoto wanakaa chini. Lakini kama kuna watu wanatambua hilo kwamba uwezo wa serikali umefikia hapa, lakini na mimi kwa nafasi yangu naweza kufanya hivi, sisi kama serikali tunawaunga mkono na tunawashukuru sana. Mwaka jana wakati kwenye bajeti yetu, kilio chetu toka mbali ilikuwa ni madawati moja na viti minyana kwenye baraza letu, lakini bado bajeti tuliyoiweka haiwezi kutosheleza. Hivi sasa nataka nikwambie tumeagiza madawati 3,000. Kwa hiyo kwenye bajeti hii inayoisha tutaweza kutengeneza madawati 3,000 tu. Lakini leo kwenye idadi ya upungufu wa madawati shule ambayo iko Mwembesongo, mimi naenda kuitoa kwamba ile sasa haina upungufu wa madawati, kwa sababu Mtoka Mbali ameziba lile pengo. Na ninaamini unafanya hivi ukijua kwamba tusipotoa elimu kwa hawa watu, inawezekana huko mbeleni tusiwapate akina Mtoka Mbali wengine. Mtoka Mbali aliandaliwa, na ndio maana leo naitwa dokta, kwa sababu ya kuandaliwa vizuri na wewe mwenyewe kujiandaa.
Kanisa la TAG Bethel Revival Temple, hatuwezi kuisahau shule hii maisha yetu yote. Ndio maana tulileta madawati hapa, tukaja kukarabati madarasa hapa, na ndio maana hata COVID ilipokuja tulileta vifaa vya watoto kujikinga na COVID hapa, na hata leo tumekuja kuleta madawati 100 hapa shule. Na nikuhakikishie mwalimu mkuu wetu, dada yetu Blandina Malai, huu sio mwisho, tuko pamoja, kwa sababu hii shule ni ya kwetu na sisi ni sehemu ya hii shule. Yale yaliyo katika uwezo wetu tutayafanya.
Baba yangu Mtoka Mbali, kwa mara nyingine tena nabarikiwa sana. Njia za Mungu hazichunguziki. Kwa diwani 2005 2010 tulikuwa na hali mbaya sana ya madawati kwenye shule hii. Baba tena alitusaidia kwa kiwango kikubwa mno, na alitoa maneno sijayasahau kwamba Mwembesongo nitaikumbuka siku zote za maisha yangu, kwa sababu huduma yangu ilianzia hapa. Kwa baba ametupandia mbegu isiyonyauka Mwembesongo. Baba, niungane na watoto wangu waliokuimbia, baba na mama. Sisi Mwembesongo, sisi kata ya Mji Mpya, hatuna cha kuwalipa zaidi ya kusema asanteni sana sana sana. Mungu awalipe, awaongezee zaidi na zaidi mnapotoa kwa ajili ya jamii.
Ni kushukuru. Sisi tunashukuru kwa kuwa pamoja na serikali, kwa kuwa pamoja na jamii ya Mwembesongo kuhakikisha kwamba elimu inatolewa katika eneo lililo zuri na salama. Ndugu zangu wanafunzi, mali ile pale, madawati ni mazuri, ni mapya. Langu mimi kwenu ni moja, naombeni tuyatunze, tuyatunze ili yaweze kutufaa sisi, lakini pia yaweze kuwafaa na wadogo zetu ambao wanakuja nyuma yetu. Kwa hiyo niombe sana sana kwa tahadhari hiyo, tuhakikishe kwamba madawati haya yanatunzwa, yanatumika vizuri, yatatusaidia leo, yatawasaidia wengine watakaokuja kesho na kesho kutwa.